Bwana, mara baada ya siku ya jana msanii Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram kuweza kuposti gari aina ya Range Rover Evoque, kisha akasindikiza na caption ndefu anayosema kwamba gari hiyo amenunua mahususi kabisa kwa ajili ya aliyekuwa mpenzi wake Frida. Frida amekuwa ni mtu wa kukaa kimya mtandaoni, amekuwa hajibu chochote kile kutokea kwa Harmonize, kwa sababu Harmonize yeye mwenyewe alidai kwamba Frida amempiga block, kwamba hata zile posti anazoposti haoni, zile zawadi zote hajui zitafikaje. Na Harmonize aliweza kuposti Insta story, yule jamaa ambaye alikuwa ameagizwa gari lile yupo njiani kutokea South Africa akija Tanzania kwa ajili ya kukabidhi gari hiyo kama itakubaliwa na Frida Kajala. Sasa Frida Kajala kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuwa ni mtu wa kuposti quotation mbalimbali, lakini quotation ya leo imeweza kuwaacha watu wengi mdomo wazi wakiwa wanajiuliza, je, pengine Frida kama anamlegezea fulani hivi Harmonize? Frida kupitia ukurasa wake wa Instagram pale Insta story ameweza kuposti posti inayosomeka: "If you want to be happy, stop worrying, stop overthinking, don't live in the past, forgive past hurts, focus on the present, feel grateful", akamalizia smile. Yaani Frida Kajala anamaanisha kwamba kama unataka kuishi kwa furaha, acha kufikiria sana, acha kuishi kwa maisha yaliyopita, samehe makosa ya nyuma ambayo yalikuumiza. Na yeye tunajua kwamba Harmonize alimuumiza Frida nyuma. Pengine ujumbe huu ni mahususi kabisa kwa ajili ya Harmonize, kwa sababu Frida anasema forgive past hurts, yani akiwa anamaanisha kwamba samehe maumivu ya nyuma, na Harmonize alimuumiza kipindi cha nyuma. Kwa hiyo huenda Frida akawa anamlegezea fulani hivi bwana Harmonize Rajabu. Lakini Frida ameendelea kwa kusema focus on the present, yani akiwa anamaanisha kwamba angalia mbele, yani usirudi nyuma, wewe pambana tu kwenda mbele, feel grateful kisha smile, yani akiwa anamaanisha tabasamu. Comment na maoni yako yapo vipi juu ya hiki alichokiposti Frida Kajala? Tuandikie hapo kwenye uwanja wa comment. Hala, is your boy Mr Updates.